Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba huwezi kupata nyadhifa au ubalozi mbalimbali kama hivi. Labda unaweza kuwaelezaje leo kupitia ubalozi uliopata Softpad?
Nachowaambia waliokuwa wanadhani au wanahisi sitopata ubalozi, naomba niwaambie huu ni mwanzo na mwisho haujulikani, na usiangalie mtu ametoka wapi wanaenda wapi, angalia anavyojituma, ana uvaaje husika wa kazi yake, kwa sababu watu wamekuwa na matabaka sana kwenye kazi. Watu wanaangalia watu fulani ndio wanafaa kuwa maambassador, while kwenye promotion wanakuwa wako nyuma sana. So hili jambo walichukulie kubwa na walivae na walifikirie. Kuna watu ni influencer. When I say influencer, na influence watu wengi. When you talk about Gigy, Gigy ni ana inspire, anawafanya wasichana wadogo wote wanakuwa inspirational now. Kwa nilipotoka ya. So kuwa ambassador huu ni mwanzo na hii ni talanta. I can say Mungu amenipa visa. Na visa yangu ndo imeanza mwaka 2019, kuiacha jamani ni kifo. Nitakuwa balozi wa makampuni mengi, I hope that, kwa sababu nimeivaa kampuni hii kama nguo nilizozivaa. Yaani niko nayo ndani ya damu. Naipenda.
Kuna kipindi unapenda sana kuwahusia wasichana wadogo wanaosoma shule wafate masomo, labda wasifate kile unachokieleza. Kwa nini?
Nilichokipitia mimi nakijua mimi, kwa sababu no matter how unakiona nje, lakini ndani mimi nakijua zaidi. Kinavyonitesa, kinavyonichukua, kinavyonigharimu mpaka wewe kinakufikia, unakiona kizuri, unakitamani. Waga kinaniumiza, kuna muda nakaa chini nalia, natamani nifute maisha yangu niwe mtu mwingine. So you don't have to go all that thing. Yaani hutaki kwenda mambo magumu ndio uwe mzuri. Unaweza kuwa mzuri na ukawa mzuri milele. Mimi I've been bad way mpaka nimekuja leo. Na still kuna watu bado hawataki kuamini mimi nimebadilika. Kwa hiyo usitumie nguvu nyingi kujibadilisha kutoka ulipokuwa. Kuwa wewe.
Ulikuwa unaonyesha umeanza kwenda kanisani, umeanza kuwa na marafiki wapya, lakini bado unaenda kanisani kama ulivyokuwa umeamua kubadilisha maisha yako?
Naenda, lakini sasa nikienda kanisani nikiposti wananiambia naenda kuwaonyesha show. So nikienda namuomba Mungu, nafanya mambo yangu.
Labda ni kanisa ukienda hawaleti shida?
Hakuna mtu hata kahaba aende kanisani mwizi, hata padre hawezi kumuona wala kumfukuza. Hayo ni maisha ya kanisani. Sio kanisa halina mtu maalum. Ndio maana kuna watu wanaenda kutubu na wameua, wameshafanya mauaji ya watu wengi. People are go to confess na mtu anasamehewa dhambi zake kabisa. So wanaohisi kama mimi kanisa nalikosea sana, nenda wewe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.